Yes, now we will request others to retreat and we allow the president to come forward.
Tafadhali familia, tunaomba tuweze kurudi ili tuweze kuketi. Tutulie tafadhali, tuna sehemu bado inahitaji utulivu wetu tafadhali. Kuna sehemu inahitaji utulivu wetu.
Yeah, but
Familia, tutaomba tuweze kuketi
we are still dealing with this.
ili niweze kumleta mwenzangu kwa kipindi cha kuweka shada la maua tafadhali.
Then we ask. Yeah.
Nimeomba kwa heshima tafadhali, baada ya kuweka mchanga turudi tuchukue nafasi zetu ili turuhusu itifaki ya kuweka shada la maua kwa viongozi mbalimbali, kanisa na familia. Tafadhali. Asante. Ukishaweka mchanga tafadhali, kwa heshima uweze kurudi, uweze kuchukua nafasi yako rasmi. Wale ambao walikuwa na nafasi za kuketi, wengine tufungue kaburi hilo ili tuweze kuwa na kipindi cha kuweka shada la maua tafadhali. We kindly request that once you have finished your duty, kindly give us some space so that we have that session of laying of the wreath. Kindly.
Yeah. Could
Ninaomba tafadhali, baada ya hapo turudi tuweze kuchukua nafasi zetu. Tafadhali. Tafadhali ninaomba tuweze kusonga nyuma hivi sasa ili viongozi wetu wa kidini waweze kusoma sala ya makaburi na kisha nimpishe mwenzangu kwa kipindi cha kuweka shada la maua kwa viongozi mbalimbali tafadhali walioko mahali hapa. Kindly request tusonge nyuma. Tusonge nyuma, tuache tu viongozi wa kidini. Tunataka kaburi hili liwe wazi tafadhali. I kindly request tusonge nyuma. With due respect. Tafadhali tusonge nyuma tafadhali. Tuachane na picha. Tuna picha hizi za simu tuache tafadhali. We have official cameramen. Kindly tunaomba tusonge nyuma.
Okay. Okay, please let those who can help us now come and cover the grave.
Asante viongozi wetu. Tafadhali tusonge nyuma.
Yeah. Yeah, no, it covered. The name must be covered.
Tusonge nyuma tafadhali.
Those who are come, please could you come and cover? Yeah, please come. Come and cover the grave now to allow for the next session. We just pray. Okay, we are now praying.
Asante kwaya, asante kwaya, asante. Tuwapishe viongozi wa kanisa.
Great. Thank you. Now we are praying after prayer, then it will be time for laying the wreath. Let us pray. Remember, O Lord, this family that is most affected by the departure of His Excellency the Right Hon Raila Amolo Odinga.